Amen. Karibuni sana katika kipindi hiki cha Bible Study, kipindi kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, tukitangaza kutoka pale Dallas, Texas. Kwa siku ya pili basi, siku ya leo tutakuwa katika sehemu ya pili. Amen. Kipindi chetu cha Ushindi katika Uhamiaji itakuwa ni sehemu ya pili. Tunategemea kuendelea naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, akiwa ameambatana na mwanasheria Advocate Nyambura Muturi Misigna vile vile kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Na mshukuru Mungu kwamba naona wote kabisa wapo katika naye. Basi kama kawaida, kabla ya kuanza, nitamwomba baba mchungaji wa makanisa ya Umoja aweze kutufungulia kipindi kwa sala. Karibu sana Mchungaji Masua.
Amen. Basi tuombe. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa neema na kibali ulichotupa cha kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na uhamiaji siku na majira haya. Tunaweka watumishi wako wote, Nyambura na pia mtumishi wako Elisa Mangesho, ambao umewaandaa kusimama katika zamu, majira na wakati huu. Baba, tunaweka mikononi mwako ukawatumia kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen, amen. Nakushukuru sana baba mchungaji Absalom Nasua kwa kuweza kutufungia kipindi chetu kwa sala hiyo. Na kwa mara nyingine basi niwakaribishe wote katika kipindi hiki cha Bible Study kwa niaba ya wenzangu dada Prisca Mungai-Mshana ambaye hayuko katika nafasi ya kuzungumza kwa sasa, Brother Jimmy James katika mitambo pamoja nami SJ Mkonyi. Karibuni sana. Kwa hivi sasa kama kawaida laini zetu zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, takriban dakika 40 zijazo, tutaweza kupa nafasi hiyo baada ya kujitangazia. Utapata nafasi ya kufanya hivyo baada ya kupata nafasi ya kusema jina lako na pale sehemu ambapo ulipo. Na vile vile nafasi yako ya mwisho ya kuweza kuwa shemasi, kamata ile message iliyokaribisha katika kipindi hiki, sana sana ile flyer, uwafodie watu wengine wawili, watatu, wanne, popote pale walipo duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako hiki cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili inayojia kwa kanisa la Umoja ipo tayari kuanza. Naam, wiki jana basi tuliweza kupata nafasi nzuri kabisa ya somo lile la ushindi katika uhamiaji. Ilikuwa ni part ya kwanza. Mchungaji Mangesho alisimama na kitabu cha Kumbukumbu 19:33. Alipata nafasi ya kusoma Mwanzo 12:1-5 na Yeremia 29:11, akitufundisha mambo mengi tu kuhusiana na swala zima la uhamiaji. Alifanya sehemu ya kwanza kama introduction, na vile vile tulipata nafasi ya kuuliza maswali ama kuweza kumsikia vile vile mwanasheria katika kipindi. Kwa siku ya leo ataingia katika sehemu ya pili, ataanza na kudondosha kidogo tu ile sehemu alipokuwa ameishia wiki jana kama dakika moja mbili, and then moja kwa moja ataingia katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha siku ya leo. Basi kwa kupoteza muda, naomba nimkaribishe tena Mchungaji Mangesho.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Kwa kweli ni baraka kubwa sana kuweza sisi tena kuwepo katika topic yetu ya leo ya immigration, na kwa kweli leo Roho Mtakatifu ametuandalia vitu vizuri kabisa, na kwa kweli lengo letu ya hiki kipindi last week, wiki hii ni kuwatia watu moyo wale ambao wamekwama katika maeneo ya immigration na kuweza kuambia kwamba haijalishi umekwama wapi, Mungu ana uwezo wa kukutoa hapo ulipokwama. Lakini vile vile lengo lingine ni kujaribu kusaidia kwa wewe ambaye unapita katika eneo la immigration, umepita katika shida, usiingie katika matatizo zaidi. Maanake unakuta watu tayari wapo katika shida za immigration na hatua wanazozichukua badala za kuwasaidia zinawafanya waingie zaidi katika, yani kujichimbia zaidi, not only katika mambo ya kiroho, lakini katika ulimwengu wa kimwili vile vile, ambapo tutakapokwenda kuangalia Siku ya leo. Lakini kabla ya kuingia ndani, nichukue nafasi kabisa kumshukuru Mungu. Labda ningetakiwa nianze mapema hapo kwanza kabla ya kuingia kwenye introduction, lakini nichukue nafasi kipekee kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study na hivi vipindi kwa kweli vimekuwa ni baraka kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana waratibu wetu, viongozi wetu wa Bible Study. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi Pastor Nansua. Kwa kweli Mungu akubariki sana sana kwa uongozi wako mzuri, Baba Maono. Lakini kipekee vile vile nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya lawyer wetu leo, Dada Nyambura, ambaye pia ameacha shughuli zake zote aweze kujumuika na sisi na atakuwa na sisi katika sehemu ya pili, zaidi upande wa maswali na majibu kama yatakuwepo. Lakini mshukuru Mungu pia kwa wewe ambaye uliyeingia na labda yamkini upo katika eneo la immigration umekwama, labda ndio upo katika process hiyo ya kwenda huko, na labda upo katika hatua ya kufanya maamuzi kwamba unataka uchukue hatua gani ili uweze kutoka hapo ulipokwama. Na kama nilivyosema wiki iliyopita, tunaweza tusiwe na majibu kamili ya kusema kwamba fanya A, B, C, D utafanikiwa, lakini angalau itakupa matumaini, itaamsha kitu ndani mwako ya kwamba inawezekana, itakutia moyo wewe ambaye labda umekata tamaa ya kwamba kweli yuko Mungu anayeweza. Na kama nilivyosema wiki iliyopita ya kwamba watu wengi wamekwama katika ile eneo la immigration. Nikaa nimetoa takwimu nikasema kwamba hapa Marekani kuna takriban watu milioni 12 ambao hawana vibali, ambao wanaishi hapa illegally. Na Biblia imetupa amri ya kwamba mimi na wewe inatakiwa tuzitii sheria za nchi tunazoishi ili tuweze kuishi vizuri, unaona. Na wakati wowote ule unapokuwa uko nje ya hauna vibali vizuri vya kuishi, uko katika kutenda makosa katika nchi, lakini yuko Mungu anayeweza kukutoa hapo ulipokwama. Na hii sio Marekani tu. I mean, okay, unaweza ukawa tuko hapa sisi kama Watanzania, labda wa Kenya, au mtoto ananisikiliza kutoka Uganda, labda popote pale, ukasema nchi ni uonevu, mbona no, lakini ukirudi hata Tanzania pia, Tanzania imewafukuza watu wengi ambao hawana vibali. Kuna watu wako jela sasa hivi kwa sababu ya immigration issue. Na kama utakumbuka, kuna pointi ya muhimu ambayo pia nilizungumzia, nikasema kwamba immigration, issue ya immigration ni issue ya kiroho zaidi kuliko ya kimwili, na nikawa nimezungumzia kwamba mimi na wewe, Mungu ameordained sehemu ya wewe kuishi kwa nyakati fulani. Kwa hiyo nikawa nimesema kwamba it is not up to you, sio juu yako wewe kuchagua tu eneo gani ambalo unataka kukaa. Lazima umlilie Mungu, mwambie Mungu, je, Mungu umeniita nikae Marekani, nikae Tanzania, nikae Uingereza, Mungu ni wapi umeniitia? Na hata kama Mungu akikuonyesha nchi fulani au popote pale, ndani ya hiyo nchi pia kuna maeneo ambayo Mungu anataka ukae. Labda wewe unatakiwa uwe Dallas lakini uko Boston, labda unatakiwa uwe Boston lakini uko Seattle, Washington. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni jambo la kiroho zaidi. In fact tulikuwa tukawa tumeangalia kile kitabu cha Mwanzo, tutasoma tu haraka haraka, alafu tutakwenda kuingia katika kitu cha leo. Mwanzo ule mlango wa 12, ule mlango wa kwanza, tukawa tumeangalia kwamba Bwana akamwambia Abraham, toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nawe nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu anampa maagizo I migrate kutoka eneo moja kwenda lingine, na kule alikomwagizia aende ndiko ambako kuna baraka zake. Kwa hiyo labda unaweza ukawa labda unapita katika shida sasa hivi na nini. Je, hilo ni eneo ambalo Mungu amekuitia uwepo? Unaona? Kwa hiyo ndio tukawa tumeangalia kidogo hapa kwamba ni jambo la kiroho, kwa sababu Kumbuka, na tutaangalia hapo mbeleni, wewe kuna assignment ambayo Mungu amempa kila mmoja wetu, na assignment yako pia inategemea na location ambayo Mungu amekupa. Ndio maana Mungu alimwambia Elijah kwamba aende eneo fulani, nimemtuma kunguru akuletee chakula huko. Unaona, kwa alipokwenda kule akapata mahitaji yake pale. Lakini tukawa tumeangalia tu haraka haraka, ni hii labda kwa wale ambao hawakuwepo wiki iliyopita, nitatoa tu point ya mwisho, alafu tutakwenda kuingia katika point ya leo kwamba kwa nini watu wanaingia, watu wanaishiaje katika matatizo ya immigration. Unaona, maana hakuna mtu ambaye anapanga kuingia katika issue za nani, shida za uhamiaji, lakini somehow wanajikuta huko. Tukawa tumeangalia ile point ya kwanza ya kwamba unakuta watu wanahama kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine kwa lengo la kuzamia. Yaani unakuta let's say mtu anaomba aalikwe na mtu kuja, au anakuja kwenye conference, lakini lengo lake wala sio kuja kwenye conference, anatumia tu hiyo conference kama kiingilio, au amealikwa kuja kwenye graduation, anauza kila kitu, anaacha kila kitu, anakuja anazamia hapa, ana overstay ile visa yake, anajikuta yupo katika shida. Kuna wale wengine ambao wanakuja ambao wao wana mpango wa kurudi kabisa, yaani wanapoondoka nyumbani wanaacha, wanaomba ruhusa likizo, wanaaga vizuri, lakini wakifika hapa wanabadilisha mawazo yao, hawarudi. Tuliangalia kidogo hiyo kwa undani. Alafu kuna wale ambao wanakuja wana mpango kabisa wa kurudi, wana nia ya kurudi, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea ambayo ni kinyume cha uwezo wao. Labda mtu anaugua ghafla, au labda mtu kama amekuja kama mwanafunzi ameishiwa school fees, nukta amekwama. Labda mwingine anapata mume au mke wa halali, lazima niweke hiyo hapo, wanaamua kuoana kihalali, amekutana na raia wa hapo, wanaamua kuoana kihalali, na labda wakati wa ile process ya kubadilisha ile status yao wanakumbana na issues, alafu nakuta wanaingia katika shida, labda hawakujaza form vizuri, au labda walichelewa na mambo kama hayo. Sasa basi, kuna kitu nataka tuangalie leo kwa undani, na nilipokuwa naandaa kidogo nikasikia Roho Mtakatifu ananikazia katika ile eneo, na ni eneo la ndoa za makaratasi. Kwa tutaangalia eneo la ndoa za makaratasi, alafu tutakwenda kuangalia haraka haraka sasa kwamba okay, sasa nipo katika shida ya makaratasi, ninasimamaje na Mungu katika ile eneo? Na sababu nimesikia kwamba Roho wa Mungu anataka tufocus zaidi katika ndoa ya makaratasi kwa sababu ya implication ambazo zinaambatana na watu wanaofunga ndoa za makaratasi. Lakini labda niseme hivi kabla ya kuingia, kama nilivyosema wiki iliyopita, na of course lawyer wetu Dada Nyambura alizungumzia kidogo hasara na shida za ndoa za makaratasi. Yeye alizungumzia zaidi katika upande wa physical. Mimi nataka niingie zaidi katika ulimwengu wa kiroho, implications zake zinavyotokea mtu unapofunga ndoa za makaratasi. Lakini labda niseme hivi, najua kuna watu hapa ambao mnanisikiliza ambao mmefunga ndoa za makaratasi na of course mkapata makaratasi na nini. Hii sio kuwa hukumu. Amen. Kama nilivyosema, Mungu ni Mungu anayesamehe, ni Mungu wa rehema. Yamkini kuna wengine sisi hapa tumefanya makosa makubwa zaidi kuliko hata wewe labda ambaye umefunga ndoa za makaratasi. Kwa hiyo hii sio kukuhukumu. Amen. Hii ni kumsaidia tu yule mtu ambaye labda anafikiria kufanya hivyo, aone kwamba sio jambo jema. Na hata kwa yule ambaye alikuja kufunga ndoa za makaratasi, kuna implication vile vile za kiroho ambazo inabidi aweze kusimama na Mungu ili ajitoe katika hayo maagano aliyoyafanya hivyo. Kwa hiyo basi, labda niseme hivi, kufunga ndoa za makaratasi ni mbaya zaidi kiroho kuliko kimwili. Ni mbaya zaidi kiroho kuliko kimwili. As a matter of fact, unapoamua kufunga ndoa za makaratasi, sasa naomba nisikilize kwa makini hapa, mtumishi wa Bwana, ni kwamba unamwambia Mungu, Mungu, huwezi kunisaidia katika hili jambo, kwa hiyo nitajaribu kutengeneza njia zangu mimi mwenyewe kuweza kuweza kujisaidia katika ile eneo. Na ukijaribu kuangalia, even though tunazungumzia ndoa za makaratasi, lakini vile vile zinagusa maeneo mengine yoyote pale ambapo labda mtu unajaribu kutumia njia sahihi ambazo una za kujaribu kupata makaratasi. Kwa hiyo na najaribu kwenda haraka haraka hapa, maanake vitu viko vingi sana. Kwa hiyo basi unamwambia Mungu, kwa kweli Mungu, hapa nitajaribu kutumia njia zangu na kuto kumtegemea Mungu. Sasa basi, kitu chochote kinachotokea katika ulimwengu wa kimwili kina implication vile vile katika ulimwengu wa kiroho. Sasa kumbuka, ndoa ni Mungu, ni agano ambalo Mungu aliliweka kati ya mume na mke, na alipotengeneza hii dunia ilikuwa ni agano la kwanza. Nikaa nimekosea kidogo hapo, lakini as long as nafahamu ni agano la kwanza. Na unaona ni umuhimu gani ambapo kuna agano katika ndoa. Kwa hiyo sasa unapotumia agano la Mungu kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unafungua mlango kwa shetani katika maisha yako. Unajua, chochote kile unachofanya hapa ulimwenguni kinakuwa recorded, kinakuwa recorded. Angalia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Samahani kidogo, Biblia yangu hapa inanisumbua, lakini tutafika hapo katika jina la Yesu. Sometimes is electronics. Kumbukumbu la Torati, tuangalie kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 26. Okay? Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 4 mstari wa 26 inasema hivi, nasema hivi: na washuhudizia mbingu na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi mvukiayo Yordani kuimiliki. Hamtafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake, ila mtaangamizwa kabisa. Ukiangalia katika Biblia ya Habari Njema ule mstari wa 6 inasema, basi mimi leo naziitia mbingu na dunia zishuhudie kati yenu. Kwa hiyo the moment unapofanya covenant ambayo Mungu aliiweka, ukaitumia hiyo covenant nje ya mapenzi ya Mungu, inafungua mlango kwa shetani kuleta uharibifu wa aina yoyote katika maisha yako. Unaona? Na labda niseme hivi, na tutakwenda kuangalia namna ya kutoka hapo, na kwamba hata kama ukipata ile green card yako kwa njia hiyo, kuna namna ambavyo inabidi ujifungue kutoka hapo, na tutakwenda kuangalia. Otherwise ile laana bado itakufuata. Kitu chochote unachofanya kinakuwa recorded duniani. Sasa the moment unapoingia hapo, unamfungulia shetani kublock baraka zako kwa kila aina. Sasa kumbuka, mimi ndio tunafahamu ya kwamba unapoingia katika mambo ya ndoa za makaratasi, ndoa nyingine za makaratasi zinaweza zikachukua mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, na wakati wote huo uko ndani ya agano ambalo sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaendelea kuishi maisha ya uongo kila siku. Hata kama ukitubu bado upo kwenye agano, kwa unakuta ile toba yako inakuwa haifanyi nini? Haifanyi kazi. Sasa basi, kibaya zaidi, unakuta wale wanaofanya ndoa za makaratasi, aidha mwanaume au mwanamke, huwa wanalazimishwa kufanya tendo la ndoa or to have sex, unaona? Na hiyo ndio mbaya zaidi, kwa sababu sasa unaingia katika agano la damu kwa damu, kuna exchange of blood, sawa. Na vile vile kwa kuwa ni covenant ambayo ni nje ya mapenzi ya Mungu, yule mtu mwingine ambaye umefunga naye ndoa ya kiroho, hata kama sio ya kweli, Chochote ambacho kiko kwa yule mtu kinahamia katika maisha yako. Yaani unajirithisha mapepo yake yote, unajirithisha laana zote kama atakuwa nazo. Maana Biblia inasema kwamba mtakuwa kitu kimoja, atamwacha baba na mama, watakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo unakuta kwamba hata unapokuja kufanya divorce, sawa, alafu ukafunga ndoa na mtu mwingine, kama haujadili nayo vizuri, bado zile uchafu, yale maataki, yale maagano ambayo ulifanya katika ile ndoa ya kwanza itakuja katika maisha yako. Literally ni kama umemwambia shetani, njoo katika maisha yangu ufanye uharibifu wowote unaotaka. Unaona? Kwa hiyo wapendwa, naomba niongee na wewe ya kwamba ndoa za makaratasi zita affect maisha yako kwa namna ambavyo hutaki iweze kutokea. Na hata unapokwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, shetani anasema kwamba Mungu, huyu bado ni wa kwangu, huyu bado ni wa kwangu, huyu bado ni wa kwangu, huyu bado ni wa kwangu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya muda sitakwenda ndani zaidi, lakini hata kama ukitubu una deal na moyo wako, lakini bado vile vitu vya kimwili vinaweza vikafanya nini? Vikafuata maisha yako. Kwa hiyo sasa, katika eneo la ndoa za makaratasi, tuseme sasa kwa wale ambao wameshatoka huko, unavunjaje ile laana ambayo ulijitengenezea hapo? Ni kwa kutumia damu ya Yesu. Kitabu cha Waebrania ule mlango, kitabu cha Waebrania ule mlango wa 12, Waebrania ule mlango wa 12 mstari wa 24, kama sijakosea, sema hivi: mmefika kwa Yesu ambaye ni mpatanishi katika Agano Jipya na ambaye damu yake ilimwagika inasema mambo mema kuliko ile ya Abel. Kwa hiyo unapo namna ya kutoka, unaachilia damu ya Yesu na kuvunja lile agano na kumwambia Mungu, ninavunja agano ya hii ndoa niliyoingia. Na labda kama ikiwezekana hata ukachukua hata chakula cha Bwana ukafanya nini, ukafanya. Sasa mtu mwingine anaweza kusema kwamba, anaweza akajiliwaza akasema kwamba hao mbona wanafanya na wanafanikiwa. Labda niseme hivi, kuna vitu viwili. Unajua shetani kama ni wa kwako atajaribu kufanya kila njia ili uweze kufanikiwa, ili azidi kukukamata wewe pale ulipo. Na wengine labda niseme ni neema ya Mungu tu. Unaona, Biblia inasema kwamba Mungu rehema zake zipo zinatufanya tumgeukie yeye tuweze kutubu. God's repentance, I mean God's goodness brings us to repentance. Kwa hiyo sasa, kwa wewe ambaye bado haujafanya ndoa za makaratasi, mwamini Mungu. Amen. Mwamini Mungu. Labda niseme hivi, kweli kabisa, ni heri urudishwe nyumbani kuliko kutumia agano takatifu la Mungu nje na kinyume cha mapenzi yake. Najua labda kuna wengine mnanisikiliza mfurahii, lakini huo ndio ukweli, na ninaamini kabisa kwamba ujumbe huu haukuja kwa bahati mbaya kwako, kwa wewe unayenisikiliza mimi, kwa sababu kuna kitu cha ndani ambacho Mungu anataka kutana na wewe. Lakini vile vile tu niseme hivi, na again hii sio kumhukumu mtu, kukusaidia. Kuna rehema kama nilivyosema, kuna wengine hapo tumefanya makosa makubwa, kwa si mhukumu mtu, lakini kukutia moyo. Lakini vile vile unapopata kitu cha Mungu kwa njia ya Mungu, yani utaki appreciate zaidi. Amen. Unajua, unapokaa na kumwamini Mungu na kusema kwamba na Mungu akakufungulia mlango kihalali, unakifurahia kila kitu. Lakini wakati mwingine hata kama ukikipata hicho kitu bado kinakukumbushia wewe Yani inakuwa dhamira yako inakuwa bado inakukumbushia kwamba lakini hii nilivyoipata sikuipata vizuri. Kwa hiyo unakuta hata ile joy ya kukipata haijakamilika. Amen. Lakini unapokaa na kumwamini Mungu, hata kama ni shida gani, hata kama ni inachukua muda gani na mambo kama hayo, bado Mungu ana uwezo wa kukushindia. As a matter of fact, ukasimama na Mungu vizuri kabisa, ninaamini kabisa Mungu anakwenda kukushindia. Labda niseme hivi, mwingine anasema kwamba oh, unajua wewe Mangesho, ni rahisi kusema hivyo kwa sababu wewe ushafanikiwa. Mimi ilichukua miaka 15 kumwamini Mungu katika ile eneo. Na labda niseme hivi, katikati ya huko njiani, kuna watu ambao walikuwa wananishawishi au wananishauri nifanye ndoa za makaratasi, lakini nikakataa, nikasema no, God, wewe una uwezo wa kunipatia mimi hii kihalali. Kwa hiyo basi, kama umejikuta huko huko, kuna rehema, kuna ukombozi, kuna deliverance. Ndio maana mimi nampenda Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi ule mlango wa 8 ule mstari wa kwanza kwamba hakuna tena hukumu kwa wale walioko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka tu nizungumzie hilo eneo kwa sababu ni kitu ambacho ni very sensitive na ni kitu ambacho kimeangusha watu. Unakuta mtu anafunga ndoa yuko, alafu anaingia katika ndoa nyingine, anashangaa kwa nini afanikiwi, au kwa nini hali inakuwa sio nzuri. Lakini vile vile kama dada Nyambura alivyosema last week, kuna ile implication ya kunyanyaswa huko. Umeona watu wanaitishwa hela, wanalazimishwa kufanya mambo ya uzinzi, mambo ya ngono, mpaka wengine wanaamua kutoka. Yani yale mateso wanayoyapata wakisubiria nani green card ya ndoa ni kubwa kuliko hata hiyo green card yenyewe. By the time wanatoka huko wameshachafuliwa, wameshakuwa molested, wameshakuwa yani inakuwa sio nzuri. Mtumishi wa Bwana, there is hope. Mwamini Mungu, na the fact ya kwamba unasikia ujumbe huu sasa hivi sio bahati mbaya. Mungu tayari amekwisha kukutengenezea njia. Kwa hiyo the way out ni kwa kutumia damu ya Yesu, na ni lazima uitumie vizuri. Mimi ningekushauri kwamba kama upo na unataka ule ukombozi kamili, tafuta mtumishi wa Bwana ambaye utakayemweleza kwamba kwa kweli mimi ni yule ambaye nilifanya ndoa za makaratasi, hebu ninahitaji ukombozi, ninahitaji tuombe pamoja. Chukua damu ya Yesu, apply, na damu ya Yesu inakwenda kukuweka huru. Sasa basi, unasimamaje na Mungu unapopita katika shida na katika eneo la makaratasi? Kama nilivyogusia wiki iliyopita, ni kwamba simama na Mungu simama na Mungu. Yani najaribu kutafuta sentensi nzuri ili uweze kuelezea vizuri. Mungu ana makusudi na mpango wako wa maisha yako. Mungu ana plan na maisha yako. Mungu kuna vitu alivyokuitia, na ili hivyo vitu viweze kufanikiwa, kuwa na makaratasi au kuishi kihalali ni sehemu ya hayo mafanikio. Kwa hiyo simama na Mungu katika eneo la makaratasi juu ya lile kusudi ambalo Mungu alilokuitia. Hebu tuangalie kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso ule mlango wa 2, ule mstari, tutaangazia ule mstari wa 4 mpaka wa 10. Waefeso 2, ule mlango Waefeso mlango wa 2, ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Sema hivi: lakini Mungu ni mwenye huruma nyingi, alitupenda kwa mapendo yasiyopimika. Hata ingawa tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, alitufanya hai pamoja na Kristo. Kwa neema ya Mungu ninyi mmeokolewa kwa kuungana na Kristo Yesu. Mungu alitufufua pamoja naye, tukatawale pamoja naye mbinguni. Ndivyo alivyopenda kuonyesha kwa watu wa nyakati za baadaye ukuu wa neema yake aliyotujalia kwa ukarimu katika kuungana kwetu na Kristo Yesu. Maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili siyo matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Sasa angalia ule mstari wa 10. Sisi ni viumbe vyake Mungu, na kwa kuungana na Kristo alituumba kwa ajili ya kuishi maisha ya matendo mema. Sikiliza, aliyotutayarishia tuyatende. Ukiangalia ule mstari wa 10 katika ile translation nyingine ya Kiswahili inasema hivi, maana tu kazi yake, sikiliza, tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo kuna Mungu alikuandalia matendo mema. Sasa na hayo matendo mema yana include pia sehemu ambayo Mungu amekuitia. Kwa hiyo basi Mungu hawezi akalikamilisha agano lake katika maisha yako pasipo yeye kukufungulia wewe mlango katika eneo la makaratasi. Namba moja, Mungu hataki wewe uvunje sheria ya nchi. Namba mbili, Mungu hataki wewe uishi kwa hofu hofu, sijui nitakamatwa lini, kama kikitokea hivi mimi nitakamatwa, mimi hali itakuwa ni mbaya. Na Mungu vile vile anataka uwe na uhuru wa kuweza kusafiri. Labda assignment yako itakutoa wewe kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, labda assignment yako itakutoa mji mmoja kwenda mji mwingine. Na unakuta watu wengi wamekwama, wanashindwa hata kusafiri kwa sababu tu hawana makaratasi. Labda niseme hivi, kwa kile kipindi ambacho mimi nilichokuwa nimekwama, kuna vitu vingi sana ambavyo kwa kweli shetani alitumia kuviziba au kuvizuia kwa hicho kipindi. Nilishindwa kwenda nyumbani. Wewe fikiria miaka 20, sawa, nilikuwa nimekwama hapa. Mtoto alikuwa anazaliwa wakati naondoka Tanzania. By the time Mungu aliponipa nafasi ya kurudi, yule mtoto tayari alikuwa ana miaka 20. Sasa fikiria ni mdogo wangu, sikupata nafasi ya kuona akikua, nimekosa kusherehekea harusi nyingi za watu, mambo mengi, watu wengi nilikuwa nimewasahau. To be honest, sidhani kama ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Amen. Kwa hiyo unakuta Mungu amekuitia wewe matendo mema. Kwa hiyo sasa unaposimama mbele za Mungu, simama mbele za Mungu in light ya kile kitu alichokuitia. Unaona? Sasa labda sema hivi, Mungu akakupatia wewe green card sasa hivi, so what? Unaona? Kwa hiyo kuna lengo ambalo Mungu anataka akamilishe katika maisha yako kwa yeye kukupatia hiyo green card au kutengeneza makaratasi yako. Kwa hiyo unaposimama mbele za Mungu, simama mbele zake kwa picha kubwa, simama mbele zake kwa picha kamili. Amen. Ya kwamba Mungu umeniitia, kuna vitu ambavyo umeniitia. Mungu, ninataka nikamilishe makusudi yako, ninataka nikamilishe mapenzi yako, lakini Mungu, sehemu ya mimi kukamilisha ni kwa maana nyingine unamwambia Mungu, haya makaratasi ninayokuamini, ninakuaminia kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sio mimi tunijivunia kwa sababu sasa kwa kuwa niko Marekani. Listen, wao unaweza ukafanikiwa popote. Marekani is not the end of the world. Sawa, kuna watu ambao wako Tanzania ambao wamefanikiwa mara 100 kuliko wewe ambaye umekaa huko Marekani miaka nenda miaka rudi. Kuna watu ambao wako nchi nyingine. Kwa hiyo location, mafanikio ya Mungu haijalishi uko wapi, lakini lazima uwe na kusudi la Mungu katika hilo eneo. Kwa hiyo basi, simama na Mungu. Unapomwamini Mungu katika makaratasi yako, simama na yeye katika maombi in light ya lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Sasa basi, unapolisimamia kusudi la Mungu katika maisha yako, hata kama inachukua muda kuyapata makaratasi yako, kutakuwa na uvumilivu fulani ambao Mungu atauachilia ndani mwako, kwa sababu sasa unalisimamia kusudi lake, lakini ili milango ifunguke inasubiria pia makaratasi yako. Labda tu mimi nitoe haraka haraka tu mfano kwa upande wangu mimi. Nakumbuka kama nilivyowaambia, nilikwenda kwa malawyers kama watano sita, na kila mmoja wao hakuwa hata anajibu. Anasema wewe Mangesho ni lazima urudi nyumbani, Mangesho ni lazima urudi nyumbani. Tukaenda kwa lawyer mmoja ambaye walikuwa wanasema kwamba huyu lawyer is the best.
Tulipoingia katika ofisi yake akaniambia kwamba hakuna njia ya wewe kurudi. As a matter of fact, akaniambia kwamba nitakusaidia wewe uweze kurudi nyumbani. Sasa hicho sio kitu ambacho Mungu alikuwa amezungumza na mimi. Unajua, niliposhuka pale chini nilimwambia Mungu nini? Na nadhani wengi pia mtakuwa mshasikia ushuhuda. Nikamwambia Mungu, Mungu sikiliza, huyu lawyer amesema kwamba hakuna sheria ya kumsaidia mimi. Nikamwambia Mungu, sikiliza Mungu, mimi nilikuomba wewe kuja hapa na ukafungua huu mlango na ulizungumza na mimi kabisa. Nikamwambia Mungu, sikiliza, hata kama hakuna njia ya huyu ya kutoka, wewe una uwezo wa kutunga sheria kwa ajili yangu mimi tu. Una uwezo wa kutunga sheria kwa ajili yangu mimi tu. Unajua, baada ya wiki moja tukarudi tena kwa lawyer mwingine ambaye alisema kwamba haiwezekani. Lawyer yule yule alisema haiwezekani, all of a sudden akasema inawezekana. Amen. Lakini sasa hapo haikuendi struggle, shida sikuishia hapo. Of course akatengeneza njia kila kitu, tukaenda mahakamani, mahakama ya deportation, kesi yangu ikakataliwa, ikatumia, nikaa nimeishiwa hela, nikapata lawyer hawa wa bure hawa Catholic Charities, jamaa akafile appeal. Kumbuka huyu ni mwanafunzi tu ambaye ametoka shule ndio akafile appeal yangu, alikuwa ni intern. Kumbuka appeal ya intern ilivyotumwa Virginia ilikaa kama miaka 3 kule, ikakubaliwa. Man, sasa huyo kama sio Mungu hapo ni nani? Wewe fikiria, intern anaandika appeal ikakubaliwa, lawyer wa bure, huku tayari kwa mshatumia karibia dola 20,000. Kwa hiyo kwa kweli njia za Mungu zina uwezo. Point ya mwisho, najua muda umekwenda na mambo mengi, labda niseme hivi, na hii kwa kweli ninazungumza kwa upendo kabisa, siko hapa kumtia mtu mwingine yote chini, lakini je, baada ya kuomba Mungu na kuzungumza Mungu, kuna option nyingine ambayo watu wengi huwa hawapendi kuisikia hii, lakini vile vile option ya kurudi nyumbani. Sawa, unakumbuka kuna wale walemavu waliosema walikuwa katika lile lango la Samaria, wakamwambia, wakajiambia hivi, tukae hapa mpaka lini? Tukikaa hapa tunakufa, tukienda kule tutakufa vile vile. Lakini hebu tuchukue hatua tu ya imani, tuondoke hapa tunapopata shida, ili tuweze kwenda kule ambako wanafikiri kwamba hali ndio mbaya zaidi. Guess what? Walipokwenda kule, Mungu akakuza hatua zao, wakapokea miujiza yao, na wao wakawa baraka kwa wengine. Yamkini labda kuna mtu yuko hapa ameteseka muda mrefu, na wewe unaona kabisa kwamba labda kurudi nyumbani itakuwa ni bora zaidi kuliko nikiwa hapa. Chukua tu hatua ya imani, mwamini Mungu, Mungu atakufungulia mlango. Sasa labda nitatoa huu mfano kidogo out of context, sio mfano ambao ni mfano mzuri, lakini utaleta picha kidogo. Unamkumbuka yule mwana mpotevu? Sasa sisemi kama wewe ni mwana mpotevu, nataka tu niweke picha. Alisema kwamba kwa nini mimi nateseka hapa, ngoja nirudi kwa baba yangu, unaona, labda tu atanifanya mimi niwe kama mtumwa na nini, lakini tunaona namna ambavyo alipokelewa kwa upendo. Amen. Kwa hiyo option nyingine, na hii kama nilivyosema again, hii ni ushindi pia. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye yeye kuna mtu alimchongea katika uhamiaji akarudishwa nyumbani. Unajua sasa hivi huyo jamaa, even though alikuwa deported, sasa hivi nyumbani amefanikiwa mara 10 kuliko wale aliowaacha. As a matter of fact, anamshukuru Mungu kwamba alikuwa deported. Mungu akamfungulia mlango, sasa hivi yuko Dubai, anafanya kazi kubwa tu nzuri kabisa ya heshima. Lakini angeendelea kukaa hapa, angekuwa anafanya nini? Anapepeta tu ngano, unaona. Na kuna watu wengi hapo wanapepeta tu ngano, wanaogopa kurudi nyumbani kwa sababu labda watu watawacheka na nini na nini. Lakini if it comes to that, Mungu atakupa neema. Pointi yangu ni hii, ni kwamba sitaki uendelee kuteseka, sitaki uendelee kupata shida. Unajua tena mtu anasema kwamba oh, Mangesho wewe ni rahisi kwako kwa sababu tayari una makaratasi na nini. No, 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 no. Again, angalia in light. Kwani Mungu ameshindwa jamani kukutunza wewe Tanzania? Mungu ameshindwa kwani kukutunza wewe Kenya?
Hata kama mtu akakuchukua wewe sasa hivi akakutupa jangwani ambapo hakuna maji, hakuna kitu, Mungu ana uwezo wa kutengeneza rivers in the desert, akakutengenezea mfereji katikati ya jangwa. Lakini of course ni pale ambapo wewe mwenyewe umekaa na Mungu na kusikia ni direction gani ambayo Mungu anazungumza na wewe. Kwa kama labda Mungu ameanza kuzungumza na wewe kuhusu kurudi nyumbani na ukapatapata hayo mawazo, ombea, ombea zaidi. Na labda kama Mungu amekupa nafasi ya kufanya kazi, labda unafanya tu kazi hapa na pale, ni wakati mzuri pia wewe kusave hela zako, kuzisave nyingi, kusave nyingi, ili hata kama utakapoamua kurudi, angalau una mtaji mzuri wa kuweza kuanza maisha. Labda niseme hivi, kuna mtu sitaki kumtaja jina, lakini kuna binti mdogo tu alikuja hapa akaamua kuzania, na yeye anafanya tu hizi kazi za hapa na pale na nini na nini. Unajua nyumbani amejenga nyumba tayari, unaona, amewapita wengine kuliko hata ambao wamekaa hapa miaka 10 miaka 20. Kwa hiyo hata kama akirudishwa sasa, sisemi kama namtetea, natoa tu mfano wa mtu ambaye labda anafikiria smart kidogo, unaona, angalau ana sehemu yake ya kufanya nini, ya kukaa. Kwa hiyo ni kutia moyo mtumishi wa Bwana, hakuna jambo lolote ambalo ni gumu mbele za Mungu. Hata kama utatupwa katika tanuru la moto, Mungu ana uwezo wa kukutoa hapo. Mungu anayejibu maombi. Basi matter of fact, niliongea na dadangu Priska baada ya kipindi kuisha, na akawa amenipa mfano kwamba kuna dada yake, sikumbuki kama ni rafiki yake, ndugu yake, lakini mtu ambaye alikuwa anamfahamu, ambaye alikuwa anamwamini Mungu katika maeneo ya makaratasi, mpaka akawa amekata tamaa. Ile siku ambayo ameamua kurudi nyumbani, amefunga virago, ndio anaondoka, nadhani kama kesho yake au one week kabla ya kuondoka, ile green card yake ikaja kwa njia ya barua. Kwa hiyo labda tu nishie kwa sababu ya muda, nimkaribishe lawyer wetu Nyambura kama kuna kitu chochote cha kusema, alafu pia kuna watumishi wengine ambao wako hapa, naomba muwe huru kuchangia vile vile. Lakini pale mwishoni nitaomba tuweke kama dakika 3 za kuweza kumwombea mtu yoyote ambaye umekwama katika makaratasi yako. Yuko Mungu anayejibu, yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu ambaye atalisimamia kusudi lako. Haijalishi lawyer amekwambia nini, haijalishi hata kama wewe hujui wapi pa kuanzia, yuko Mungu anayejibu maombi kama tukisimama na Mungu vizuri. Kwa hiyo nimkaribisha mratibu wetu, alafu tutaendelea mbele vizuri hapo kidogo. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Elisa Mangesho, kwa sehemu ya pili ya somo hili kubwa nyeti, na kama ambavyo mmeweza kuliona kwamba lina ugumu wake, kwa sababu ni kitu ambacho kinamgusa mtu individually. Nafikiri tuweze ku underline hapo, inamgusa mtu individually. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo utavisikia utavikubaliana navyo, kuna vitu ambavyo utavisikia utafikiria tofauti. Nafikiri bado uko sawa, kwa sababu tukiwa kama mfano walivyozungumza mwenyewe mwalimu kwamba ilimchukua yeye miaka 15. Je, miaka 15 yako wewe ndio hipi? Kwa sababu yeye alijaribisha kupigana na Mungu akaweza kumsaidia kwa vile ambavyo alikuwa kumsaidia. Kwa hivyo usivunjike moyo, ni somo zito kama usema usivunjike moyo. Mungu bado yupo pale pale katika nafasi yako, na uweze kuzungumza naye, na kama ukizungumza naye tuna imani kabisa kwamba atakupa solution yako individually. Asante sana. Naam, tunafahamu kama mwanasheria naye yupo kwa siku ya leo, atampa kama dakika 5 hivi aweze kutupa sehemu ambayo kama bakiza wiki jana, and then tutaingia katika ile sehemu ya maswali na majibu. Karibu Nyambura. Kama unazungumza nafikiri upo katika mute, bonyeza *6. Bado husikiki, angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, *6 one time. Au labda mimi sisikiki, nasikika, naomba nisikie amen huko.
Amen.
Amen. Okay, asante sana.
Amen, amen.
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 Yep, najua alikuwepo.
Okay, can you hear me now?
Amen. Sasa nakusikia.
Hello?
Yes.
Karibu.
Yes.
Okay, all right. I apologize for that.
Karibu.
So, sorry, I hope everybody is doing well, and thank you so much for having me. I will again ask you to excuse me just so that I can make sure I communicate well to speak in English. Thank you, Pastor Elisa, for that, because that's really, really wonderful and meaningful. I'll just really briefly, just from a spiritual point of view, just point out two things, especially about this marriage issue. Like I said, I've been practicing for about 10 years now doing immigration law, but I've been here for over 25 years. So I have seen a lot of things during that period of time. And so I can tell you a lot of good things and a lot of bad things. But just from a spiritual point of view that I would like to point out, there are two things. The first thing I would like to point out is that an area that from an immigrant point of view that we do not look at when we decide to go out and get married for the green card is that we never look at the other side and the consequences that other people do. Now, from a spiritual point of view, I would like to draw us to Abraham and what Abraham did. We know Abraham did this two times. It's not a new thing. He tried it a long time ago, although in a different way. But what we know happened, especially with Pharaoh in Egypt, is that he brought a curse into the house of Pharaoh, and that there were plagues going on in the house of Pharaoh because of Abraham's actions. And one thing that we don't think about is what we bring to the other party when we ask them or lie to them into this. And so from a spiritual point of view, we may not intend to, but we may also be opening doors for the other party that's not even us. And they may end up facing consequences that are spiritual in nature or great in nature, not even the legal part of it. And we should think about that. So just setting that aside is that having been here for a long time, I know, and being an immigration attorney, there are times, there are cases that really like somebody, nobody can help. There is no legal outlet. But what I would want to encourage us is really, as Christians, I completely and 100% believe as long as we trust in God, He does make a way. And I would just like to draw you to Isaiah 43. And if you can read verse 1 till 13. But I would just like to leave you with verse 13, which says, "From eternity to eternity, I am God. No one can snatch anyone out of my hand. No one can undo what I have done." God, this immigration matter is not new to God. God has been in the business of immigration for as long as time has been. He moved hundreds of thousands of people, as in the Israelites, over lands and fights and kings, and he kept them and he protected them. There is nothing about your case, no matter how complex it may be, that God cannot deal with, that God cannot handle. I have seen cases that even I knew 100% they were not going to go anywhere. And God has dumbfounded me. Just last month alone, there was somebody I knew for sure there was no way he was going to get deported. How he managed to get a green, how God turned the judge's heart around, I don't even know, because it has to be God. So do not limit God, no matter how big or how tough your case seems like. Do not limit God. Trust him. If it fails, let just go before God and say, God, I trusted you and it has failed. But don't let it fail because you did not trust God. Trust God in everything. So that's really what I would want to tell you.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Mwanasheria Nyambura katika hilo. Labda kwa manufaa ya wengi, alianza kwa kueko ile sehemu ambapo mtumishi alikuwa amesema, na akatoa mfano wa Abrahamu kwamba aliweza kufungua, anaweza kusaidia vingi, na akasema vivyo kujaribisha kufanya ndoa ya makaratasi ama kichwa namna hiyo, Inaweza ikakaribisha milango ya roho mbaya kuweza kupenya. Lakini vile vile akasema yeye kama Mkristo ameshakuwa mwanasheria, ameshakaa katika hii fani kwa zaidi ya miaka 20 na ameona vingi sana. Akasema kwamba muhimu tu ni kwamba pamoja na chochote ambacho kinaweza kuwa kinaingia kinaendelea katika maisha yako, katika suala hili usiache kumwamini Mungu. Trust in God, he does wonders. Endelea kumwamini Mungu, huwa anafanya maajabu. Na ameweza kutoa mstari wa Biblia hapo, Isaya, kitabu cha Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka 13, utaenda kujisomea kwa muda wako pale. Amesema kwamba ametoa mfano mwingine ambao amesema kwamba hata wiki jana tu alikuwa na kesi ya uhamiaji, na akaona kutokana na utaalamu wake wa vitabu jinsi vilipo na kadhalika, 100% yule mtu anarudishwa kwao, 100%. Lakini Mungu ameweza kuingia, ameweza kupata karatasi lake. Nakumbuka sasa huyu ni mwanasheria ambaye vile ni mtu wa Mungu, anayaona haya mambo yakiwa yanaendelea kila kitu. Kwa hiyo akamaliza kwa kustress kusema kwamba don't limit God, trust in him. Usiwekee mipaka katika nguvu za Mungu, endelea kumwamini Mungu na Mungu atafanya yale ya kufanya, kama vile ambavyo aliweza kuwavusha wale wana wa Israel zaidi ya 100,000 kutoka utumwani. Kwa hiyo tuendelee katika hicho. Kwa hiyo asante sana Bi Nyambura kwa summary yako nzuri kabisa hiyo, na nimshukuru vile vile Mchungaji Mangesho kwa kuwa pamoja nasi katika sehemu ya pili. Naam, kwa hivi sasa tuna dakika chache kabla wenzetu Team 7 hawajaingia. Tukaribisha maswali. Kumbuka laini zetu kwa hivi sasa zipo katika mute. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 utakapokuwa tayari. Utasema jina lako la kwanza na pale ulipo, and then swali lako utasema unaelekeza upande wapi, kama unaelekeza kwa mwanasheria ama unalielekeza kwa mchungaji. Kumbuka, bonyeza alama nyota nambari 6, jina la kwanza, pale ulipo, ndani ya dakika 2, na nategemea kutokana na unyeti wa vitu kama hivi, basi utaweza kujipima vizuri zaidi yale ambayo utaweza kuyatoa hewani. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nitaanza na dada Conso and then nitakuja kwa dada Lois.
Amen. Kama walivyosema, mimi ni Consolata Ishengoma, niko Omaha, Nebraska. Swali langu ni kwa yoyote, aidha mchungaji au lawyer. Sasa tumeshasema kwamba kufanya ndoa kwa makaratasi sio vizuri, sio halali mbele ya Mungu, lakini hatujaona, hatujapewa njia nyingine. Mi nimekaa zangu hapa miaka yangu 15, 10, 20, nafanyaje sasa ili nipate makaratasi? Swali la pili hapo hapo, kama mtu yani, kwa sababu mtumishi amesema hata nyumbani kuna maisha, lakini lazima pia atufafanulie kwa nini yeye kwenye ishu yake hakwenda nyumbani kumalizia hayo mambo, kwa sababu kama Mungu anataka awe hapa, angeweza kurudi nyumbani akafanya mambo yake akarudi tena hapa, kama Mungu alikuwa anataka awe hapa, lakini he took 15 years to fight kukaa hapa. Kwa hiyo atueleze yani kwa nini sisi tuache, tumeshakaa hapa labda 15 years au ndo kwanza tumeanza mambo, kwa nini tuache turudi nyumbani? Kwa sababu pia nyumbani kuna maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante dada Consolata kwa maswali yako hayo mawili. Nafikiri nitaanza na mchungaji. Karibu.
Amen, amen, amen. Nashukuru dada Consolata, hilo ni swali zuri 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 kabisa, kwa kweli nimelipenda sana. Kama utakumbuka nilisema pale mwanzoni kwamba issue ya kurudi nyumbani, kwamba labda nitaanzia nyuma kwanza, nitaanzia mwisho alafu nitakuja mbele, kwamba kama umepata ile nudge ndani mwako wewe kwamba it's better for me to go home, unaona, inawezekana ikawa ni Mungu anazungumza na wewe katika ile eneo. Sasa kumbuka nilipotoa ule mfano kuhusu wale jamaa wale walikuwa wenye ukoma pale katika lile lango, walijiambia wao wenyewe, kwa nini nikae hapa niendelee kuteseka, tuendelee kuteseka? Kama tukiwa hapa tutakufa, tukienda kule tutakufa. Kwa hiyo walijiambia wao wenyewe, wakachukua, sikiliza, hatua ya imani. Sawa, unakumbuka nilitoa mfano yule jamaa ambaye alikuwa deported, Mungu akamfungulia mlango Tanzania. Sasa basi, kama wewe imani yako inakwambia kwamba endelea kufight, Hapa miaka 10, 15, 20, 30 mpaka upate, then go for it. Amen. Sisemi kama inakwama that you just abandon everything. Point yangu ni kwamba Mungu anakuitia wapi in that season na kwa nyakati gani, unaona? Kwa hiyo again, kama kaka Jerry alivyosema, it's an individual thing, na umemlilia, umemwomba Mungu. Kuna watu wengi tu wamerudi na umefanikiwa zaidi kuliko hata sisi ambao tuko hapa. Labda kuna wengine ambao wamerudi, labda bado wana struggle, lakini naamini kwamba Mungu asipoweza, I mean, kama asipokata tamaa, na wenyewe pia watafanikiwa. Kwa hiyo it is how Mungu anazungumza na wewe. Kuna wengine ambao labda walikata tamaa wakaondoka, lakini kumbe muujiza yao ilikuwa hapa, labda wamekaa miaka 15, miaka 16, 17, labda ule mwaka wa 18 Mungu angempatia green card yake, lakini akaondoka mapema kabla muujiza wake, labda alichoka ndani mwake. Na hata kama aliondoka kabla wakati wake, haimaanishi kwamba Mungu hataweza vile vile kufanya nini, kumuonekania. Sasa kwa nini mimi nilibaki kama ulivyosema? Again, ni pale ambapo mimi nilipokuwa nimesimama na Mungu na imani yangu ilipokuwa na Mungu. Point ya kwanza ambayo ilinifanya mimi nimwamini Mungu ni kwamba sikuja kwa kuzamia. Mimi kama nakumbuka, si kama ilikuwa last week, opportunity ilipokuja nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu, nikikaa hapa naweza kufanikiwa, nikienda Marekani naweza kufanikiwa, unataka niende wapi? Mungu akafunga mlango wa kuja. Kwa hiyo hata nilipoingia katika issue ya shida ya makaratasi, nilikuwa na imani na kusimama, kwa sababu nilijua namna gani ambavyo Mungu alivyonileta. Amen. Labda nataka kwa muda wake pia kuna maswali mengine hapo. Alafu ile pointi nyingine ya kwamba na pia kuna watumishi wengine hapa mtanisaidia, ya kwamba listen, Mungu haiko limited katika kukusaidia wewe. Unajua watu wanafikiri kwamba njia ya makaratasi is the only way. Kama nilivyotoa ule mfano pale mwanzoni, nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, kama hakuna sheria inayo sema issue yangu, wewe una uwezo wa kutengeneza kitu just for me, na Mungu anaweza akafungulia mlango wewe, akakupa idea, knowledge, akakutoa pia katika ile eneo la makaratasi. Pointi ni kwamba tusitumie maeneo ya dhambi kufanya kujaribu kumsaidia Mungu, kwa sababu implications zake zinaweza kuwa ni kubwa zaidi. Amen.
Amen. Asante sana katika jibu lako zuri kabisa hilo. Muuliza swali dadangu Consolata pale Nebraska, tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nakusikia dada Christina, punguza sauti ya kitu fulani hapo nyuma yako, si ni TV au ni nini? Karibu.
Oh, samahani.
Nakupa dakika 2, karibu.
Yeah, mimi na swali. Oh, naomba uweke mute, kuna simu mbili. Na swali kwa mchungaji. Amesema kuwa Mungu hapendi mtu kuvunja sheria. Biblia inasema hivyo. Kama sheria inasema tusivunje sheria za nchi. So, swali langu ni hivi, ni Mungu gani huyo tena nakwambia baki na sheria ya dunia inatokana na Biblia, ku obey the law. So ni Mungu mgani tena atakwambia wewe baki uvunje sheria ya kutokurudi Afrika, alafu muamini huyo huyo tu Mungu akutendee akupatie makaratasi? That is venye anasema aliamini Mungu amemleta hapa kwa kusudi ya either afanikiwe hapa ama atafanikiwa pali popote alipo. So najua wakati maybe alikuja hapa maybe kikazi, for example mtu anakuja kikazi ama visiting, kuna limitation. So wakati wako wa limitation ulipofika, huyo Mungu alikwambia endelea kukaa tu ama urudi Tanzania, kwa sababu according to the law of the land, sheria imetokana na Bible, ndio maana kuko na law of the land. Hapo unasaidiaje mtu ambaye sasa ako wakati huu imefika miezi yake 6 na roho mtakatifu, si roho, sijui ni roho gani, nataka tu nifunze hapo. Ni roho mgani huyo atamwambia wewe endelea tu kuketi urudi, usirudi Tanzania, usirudi Afrika. Je, hiyo ni roho ya Mungu ama ni ya mtu tu amejijazia tu, wacha tu nikae tu? Roho Mtakatifu ananiambia nikae, na wakati sheria inasema miezi 6 rudi Afrika kama Mkristo.
Amen.
Asante.
Amen.
Amen.
Asante sana katika swali lako zuri. Kabla mtumishi hujaingia, kuna watu wawili wamenichomekea hapa pa kuunganisha katika swali hilo. Wanaomba ufafanuzi kama kuna tofauti ya dhambi sasa hapo. Je, uki overstay ni dhambi na dhambi nyingine ni vipi? Katika swala mwingine anasema katika swala la toba. Wanafahamu ni kitu loaded, but naomba nikufinye ndani ya dakika 2 ili niweze kukupa zile dakika 2 nyingine ulizoomba za maombi kumaliza kipindi.
Amen.
Karibu.
Amen, amen, amen. Labda kwa neema Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Bwana, labda uko mbeleni, labda tutafute muda tu wa maswali na majibu, labda na ndani yaweze kuwepo, lakini neno mambo yako, maana najua watu maswali mengi. Hilo ni swali zuri sana, pointi nzuri sana, na nashukuru dada Christina kwa swali zuri. Sasa labda niseme hivi, ni kwamba the moment unapokuwa out of status, right, unakuwa umevunja, unakuwa automatically upo katika kuvunja sheria kama ulivyosema. Sasa basi, kuna njia mbili za kuliangalia hilo swala. Labda njia ya kwanza hivi, the moment unapoanza kufight lile kusudi lako ili Mungu akutoe hapo ulipokwama, the moment unapokuwa kwenye ile process, kwa tuseme kama mimi nilivyo file zile paperwork za kukataa deportation na nini, tayari nani ile nilikuwa tayari kwenye system ya kujaribu kulitengeneza lile kosa ambalo nilikuwa niko ndani, na the moment ile process ilipoanza nikapata ile working permit. Labda nielezee kwa namna hii. Tuchukulie mfano mtu ambaye labda ana struggle na ulevi, sawa? Bado ameokoka, bado ana struggle na ulevi, bado anaishi katika ulevi, lakini kila siku anamlilia Mungu, Mungu nisaidie katika ile eneo, nisaidie katika ile eneo, Mungu ulevi unanishinda, ulevi unanishinda. Lakini anamlilia Mungu, labda leo anatubu, kesho tena anarudia, lakini eventually asipokata tamaa, Mungu atamweka huru katika hilo eneo. Kwa hiyo sasa inapokuja katika eneo la immigration, and again sasa kabla kuna watumishi wanaweza wakanisaidia hapa vile vile, ni kwamba the moment unapoanza kumlilia Mungu na kuanza ile process ya kwamba Mungu, hebu nisaidie niweze kutoka hapa, nimekwama, ninafanya makosa kuishi kuvunja sheria kwa kutokuwa na makaratasi sahihi, hebu naomba unipiganie. Ukaanza ile process, ukaweka makaratasi yako yakawa sasa yanashughulikiwa na ma lawyers na mambo kama labda immigration case. Nadhani kuna rehema fulani ambayo ya Mungu inakuwa iko juu yako, kwa sababu Mungu tayari ameona moyo wako ya kwamba you are trying to come out of it. Sasa kuna wale ambao hawajaanza process yoyote, wamekwama, hawajui hata wapi pa kuanzia. Sasa as long as yupo katika maombi, anamlilia Mungu, anamtafuta Mungu amuonyeshe nini cha kufanya, Mungu anaangalia moyo wake, na Mungu sasa atamuongoza na kumtoa katika hilo eneo. Vitu vingine vinaweza vikachukua muda kidogo, vitu vingine may take time, lakini as long as yuko anamuengage Mungu, then Mungu atamsaidia katika hilo eneo. Amen.
Amen, amen. Sasa katika jibu zuri kabisa hilo mchungaji Mangesho, namuona mchungaji vile amenyoosha mkono pale, mama Nasua. Mungu katika nafasi nzuri, karibu.
Bwana Jerry, na mimi ukiniruhusu nitashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa sawa kaka. Sawa sawa kaka, naomba nimruhusu kwanza mama mchungaji Nasua
Amen.
Amen.
kwa dakika 2 and then nitakuja kwa kakaangu hapo kwa dakika 2. Mama Nasua, karibu.
Amen. Nashukuru. Nasikika?
Unasikika vizuri kabisa.
Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya hili somo na nashukuru sana kwa ajili ya mchungaji alivyojitahidi kutuelezea kwa kweli, lakini na mimi nataka kuongezea hapo ambapo the way alivyokuwa ameongezea, ameeleza. Kwa upande wangu ninataka kumwambia mtu ambaye yuko kwenye situation yoyote ya immigration, Kuwa Mungu hakukuleta Marekani kwa bahati mbaya. Na kwa imani yangu mimi najua Mungu aliyenileta Marekani amenileta kwa kusudi fulani. Na kuna delays zinaweza zikawepo. Hebu jiangalie, jichunguze. Mara nyingi kuna vitu ambavyo vinaenda kombo, vinaenda sio kama Mungu alivyo plani, ni kwa sababu ya sisi hatujasimama kwenye position yetu vizuri na Mungu kile kitu ambacho ametukusudia tukifanya. Na unakuta kuna delays, kuna sometime shetani anapata nafasi kwenye mambo mengi ya maisha yetu, then mambo yanaenda vibaya. Lakini nataka kukutia moyo, unaposimama kwenye nafasi yako popote ulipo, Mungu anakubariki. Unaweza ukawa na green card, unaweza ukawa na uraia hapa Marekani, ukaishi vibaya kuliko hata mtu ambaye hana chochote, anayefanya kazi warehouse, anayefanya kazi hizo za kuangalia wazee huko, hana chochote. Kwa hiyo wewe na Mungu, kitu kikubwa mimi ninachotaka kukuambia mtu unaye uko kwenye, hebu jireposition na Mungu, uangalie kama Mungu hatabadilisha maisha yako yakawa vizuri, kwa sababu unaweza ukarudi Tanzania, ukarudi mahali, ukaenda mahali popote, kama hujajireposition na Mungu unaweza ukakuta ndio hiyo unasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, lakini unaweza ukashindwa kubarikiwa Marekani, mambo yamefunga, lakini ukaenda Tanzania, ukarudi Tanzania, ikawa the same thing, usibarikiwe. Kwa hiyo jiangalie zaidi kuwa mimi, kwa nini Mungu alinitoa akanileta hapa na niko katika situation niliyopo na ninakwama. Ukijireposition utaona Mungu anarudisha ile miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu, na maisha yako yanaendelea. Mungu awabariki.
Amen. Sana sana kwa changizo hilo mchungaji Mama Nasua kutoka pale Dallas. Dada Lois nakukumbuka, kaka nakukumbuka, whoever atakayekuwa wa kwanza karibu. Karibu.
Niongee mimi au nimwachie kaka?
Kwa sababu sasa hivi uko hewani, tuanze na wewe dakika 1.5.
Amina.
Sababu team 7 wanajisumbua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa mchungaji Mangesho na kwa mwanasheria wetu. Mimi nataka tu kuongeza kidogo, yaani mama mchungaji kama alikuwa kwenye mawazo yangu kwamba sisi kinachotuletea shida ni hofu, wasiwasi, lakini tukimtumainia Mungu yeye anaweza yote. Tuache kuondoa wasiwasi. Wewe huyu baba yetu, Mungu ni baba yetu, ametuletea neema kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Tukimwamini wewe, haijalishi unapita kwenye changamoto namna gani.
Amen.
Angalia hata wakina Daudi walipita kwenye changamoto, lakini walimrudia Mungu wakatubu, Mungu akawanyoshea milango. Kuwa na kufanya mambo ambayo hayako tofauti, ambayo yako tofauti na Mungu si vyema. Hatujajipanga, tunatakiwa tujipange, tumjue kwamba Mungu ni nani. Nile neno ambalo napenda kulisema kila siku, Isaya 26 mstari wa 3, atamlinda yule anayemtumainia kwa amani iliyotimilifu, maana anamtegemea. Anayemtegemea Mungu hawezi kuaibika milele yote. Tutoe hofu, tumwangalie huyu Mungu ambaye ni Roho, ametupa mamlaka. Sisi tu wasiwasi wetu, hofu, sijui itakuwa nini. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Amen.
Amen, amen. Asante sana kwa changizo hilo Dada Lois. Nikaribishe kaka, utakuwa mtu wa mwisho kwa siku ya leo. Alama nyota nambari 6.
Amen. Mimi nashukuru sana Jerry, unaambia kaka ni mchungaji Abihudi Chicago hapa. Nilikuwa nasikiliza vizuri kwa makini.
Amen.
Kwanza kabisa nimpongeze mchungaji Mangesho kwa kuwa jasiri kulizungumza hili jambo kwa ujasiri bila kuogopa, na pia kulitako, na pia uongozi kuruhusu kwamba hili swala lizungumziwe, ambao ni kuwa tatizo kubwa. Okay, nisiseme zaidi hapo, ila tu ni theologically kuna nilete hivi, labda kabla ya kusema theologically, lakini niseme hivi kwamba nature ya nchi hii ni ya immigrant, ndio nature ya nchi, ila waliotangulia wakawahi wakatunga sheria. Sasa kwa sababu hiyo lakini hata hawa wenyewe waliotunga sheria wanaelewa kabisa kwamba Wanahitaji watu wahamiaji kwa ajili ya kuendeleza masuala ya uchumi. Hapo nazungumza kwa njia ya kawaida na jinsi mfumo ambao unavyofanya. Kuna sheria ni sawa, lakini jinsi nature ya nchi ilivyo ina allow au hakuna nchi yoyote ambayo yani kwa upana inaleta watu na inawapa green card au kuishi kwa permanent resident. Ni Marekani pekee ndio bado inafanya hivyo, na hii sio kwamba ni kwamba wamefanya tu. Wale waanzilishi wa nchi hii walielewa hichi kitu, na ndio maana kukawa na loophole ya vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho nataka tu nizungumze, ambacho maswali mengi yanajirudia, lakini theologically ni kwamba kuna kitu kinaitwa mapenzi makamilifu ya Mungu na mapenzi ya kuruhusiwa ya Mungu. Unapokuwa popote au unapofanya jambo lolote, lazima uangalie, je, hili jambo ni mapenzi ya Mungu au ni mimi nafanya? Na kama umejiingiza pasipo kujua, Mungu anaweza akaruhusu ukawepo kwa muda fulani au akaruhusu jambo fulani litokee kwa sababu ni yeye mwenyewe ameona. Kwa hiyo ikitokea umekaa alafu ikapitiliza ule wakati wa wewe kukaa, unaangalia, je, bado ni mapenzi ya Mungu mimi kuwepo au kuna hatua nyingine? Maana Biblia inasema, nikimaliza, kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu au sasa Biblia ya Kiingereza inasema linaloendelea.
Amen.
Kuna wakati Mungu anakuambia kitu, unaamua kukifanya, then unasema what next God? Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unaishi kwa neno na kwa mapenzi ya Mungu na kwa kumsikiliza Mungu ndani ya moyo wako kwamba nao Mungu anakuambia nini. Kama mchungaji alivyosema, sasa imani hapo ndipo inavyotakiwa kuwepo. Unajiingiza katika masuala ya kumwamini Mungu. Jerry, neno la mwisho tu ambalo unajua sisi watu ambao sio Western culture, niseme hivi, au nchi za magharibi, hatuna neno trust kwa lugha yetu. Hata ukiangalia Kiswahili tunakuwa na hope, tumaini labda, yani, lakini neno trust ni neno ambalo hata mpagani wa nchi hii analijua vizuri. So it is so important sisi kujifunza kumtrust Mungu beyond what we can see. Na ni muhimu sana haya mambo kuelewa.
Amen.
Hatuna hilo neno. Nimesearch kwa research zangu nimezifanya, nchi zote ambazo ni nani Western culture hazina neno trust. Kwa hiyo kunakuwa na maneno tu. Kwa hiyo unakuta hata ile trust, ndio maana unapofanya biashara na mtu ambayo sio Western, kunakuwa na ujanja mwingi sana, kwa sababu hakuna kutrust. Hata uchumi wa nchi inaongozwa na neno hilo tu, trust. Una karatasi, una pepa yako au una kadi yako, una swipe, wanaamini kwamba hiyo kadi na hela na system, everything is a trust. Kwa hiyo lakini sisi wa Kristo tujifunze kumtrust Mungu beyond what we can see na beyond what we know, na Mungu atatubariki.
Amen.
Nashukuru kwa nafasi, mbarikiwe sana na Bwana.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Hallelujah.
Asante sana Mchungaji Abihudi. Hii namba uliingilia nayo ni tofauti na ile ambayo tuko kwenye kumbukumbu zetu, ndio maana kwa hata kwenye mitambo sikuweza kukutambua. But nakushukuru sana kuniweka sawa, tumekunukuu hata kwa namba hii. Kwa hiyo siku nyingine ukiingia na hizo tutakutambua vizuri sana.
Amen.
Now, nashukuru. Najua maswali yanaweza kawa mengi, lakini kwa sababu ya muda na kwa sababu vipindi viko vingi, wenzetu wa Team 70 wanatuvuta shati kwa muda wote huu wa dakika 14, na bado kwa bahati mbaya sana kwa kuheshimu tulichoombwa kwa siku ya leo, nitaomba mtuvumilie mliopo sasa hivi na wale ambao katika Team 70, kwa sababu Mchungaji Mangesho alikuwa ameomba dakika 2, nafikiri zitakuwa 3, but nitampa 2 ili aweze kufanya ile sala ambayo alikuwa ameomba kuifanya.
Yes. Amen.
Kwa hivyo nitaendelea kumwamini kwamba atakaa ndani ya dakika 2 na uhakika ataniprove right today.
Amen.
Karibu.
Asante sana mtumishi wa Bwana Jerry, kama ulivyosema, na kama mtumishi wa Bwana mchungaji wangu Pastor Bili alivyosema, ameconclude vizuri kabisa hapo. Let us trust God. Kwa hiyo naomba wewe ambaye Katika immigration, weka mkono wako kwenye kifua as a point of contact, alafu tunakwenda kumwamini Mungu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninajua kabisa haikuwa ni bahati mbaya Mfalme sisi kuwa na kipindi cha leo, kwani Mungu unataka sisi Baba tuweze kuwa na ushindi katika ile eneo la uhamiaji Mfalme. Mungu, haijalishi mtu yupo katika hali gani. Mungu, hata yule ambaye alikuja kwa kuzamia, yule ambaye Mungu amejikuta yupo katika shida, wewe ni Mungu wa rehema, ni Mungu unayerehemu, ni Mungu unayewezesha. Lakini Baba, kabla ya yote tunakuja mbele zako Mungu tukiomba toba. Tunakuomba Bwana ukatusamehe, ukatutakase Baba, pale ambapo kwa namna moja au nyingine Mfalme hatukusimama vizuri na wewe, tukajikuta Mungu tupo katika ishu na shida ya makaratasi. Tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba ututakase Baba, tunatubu mbele zako Baba Mungu, hata kwa wale ambao Baba wameingia katika ndoa za makaratasi Baba, tunasimama kwa niaba yao Mungu, tukiomba toba, tukiomba damu yako Bwana ikapate kututakasa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Basi Baba, ninakwenda kuachilia neema yako na uweza wako Baba Mungu, kapate kufungua mlango kwa yule ambaye amekwama, yule ambaye Mungu ajui hata anzia wapi. Asante Roho Mtakatifu kwa kumpatia mawazo, asante Roho Mtakatifu kwa kumpatia njia, e Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yule anahitaji kutafuta lawyer, anahitaji Mungu finances kwa ajili ya lawyer, anahitaji Mungu direction. Asante Bwana kwa kumpatia, kwani Mungu hakuna ambalo ni gumu mbele za uso wako Mungu. Tunakwenda kuomba zikapate kutengenezwa sheria ambazo Mungu zita favor watu ambao Mungu anakuamini wewe juu ya makaratasi, na pale ambapo shetani ameweka kizuizi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, shetani ninakuamuru sasa, achilia watu wa Mungu, achilia makaratasi yao, achilia katika jina la Yesu. Pale uliko wabana, pale uliko washikilia, achilia katika jina la Yesu. Mungu, hata wale ambao wamekwisha kufanya ile process tayari Baba, makaratasi yao, application zao ziko uhamiaji, Mungu tunakwenda kuomba favor, wakapate kupata favor na wale officials, wakapate kupata favor na wale ambao Mungu wanashughulikia makaratasi yao. Wengine makaratasi yao Mungu yamekwama muda mrefu. Mungu asante kwa kuyatoa pale yalipokwama na ku speed up the process kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Basi Mungu, hata haya ambayo tumezungumza, asante Mungu, yanakwenda kuleta matumaini, yanakwenda kufungua mlango. Asante kwa kila mmoja ambaye ameingia Baba, ni katika jina lako takatifu Mungu tunakushukuru, na kila mwenye pumzi ya Bwana tuseme amen, amen, amen.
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 Hallelujah.
Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry pamoja na dati zima la Bible Study kwa kusimamia kipindi kizuri sana ambacho tumekuwa nacho kwa wiki mbili. Lakini pia nimshukuru sana Pastor Elisa Mangesho pamoja na mwanasheria wetu ambao wameweza kuwa baraka katika vipindi vyote viwili. Kama tunavyoona maswali yalikuwa mengi mazuri, lakini tunamshukuru Mungu at least kwa neema hii ambayo tumeweza kupata na pia kupata maombi ambayo yamefanyika hapa mwisho. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Abiudi kwa mchango wake mzuri ambao ameweza kuweka katika kipindi chetu cha leo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Basi niendelee kusema asante sana Pastor Elisa Mangesho na mwanasheria wetu kwa kazi nzuri ambayo mmefanya.
Amen.
Mungu tunayemtumikia awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Asante tena mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kutuweza kutayarishia kipindi kwa siku ya leo. Na kwa niaba ya dawati zima hili la Bible Study tunapenda kuwashukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho pamoja na mwanasheria Nyambura Muturi, hao wote kutoka pale Tulsa, Oklahoma, kwa kuwa pamoja nasi katika sehemu mbili hizi, majuma mawili ya kipindi hiki mahiri kabisa cha Ushindi katika Uhamiaji. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao tuweza kupata nafasi.
Yeah, Kaka Jerry, samahani, labda tuseme tu kwamba lawyer pia yuko available kama kuna mtu ana swali la ndani anataka ushauri, tunaweza tukawapatia namba yake.
Naam.
Amen.
Amen. Asante sana. Tunawashukuru wale ambao waliweza kupata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo, dada Consolata kutoka pale Nebraska, Lois wa Wichita, tulipata nafasi ya kumsikia mama mchungaji Mama Nasua kutoka pale Dallas, na dakika za mwisho tulikuwa naye mchungaji Abihudi katika changizo hilo. Tunashukuru sana, na tukumbuka basi Team 70 wanaingia. Inawezekana tutakuwa wameshaanza dakika chache zilizopita, mtatuia radhi. Basi tunapotoka hapa tunakukumbusha basi uweze kuingia katika kipindi kile cha Team 70. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja Bible Study tunawashukuru tena kwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Tukutane tena katika mwendelezo wa vipindi vingine vya makanisa ya Umoja. Amen.